Leo nataka nikupe siri nzito na historia na maana ya nembo za klabu za soka Simba na Yanga zilizopo nchini Tanzania. Naanza na klabu ya Young Africans. Young Africans ni moja kati ya klabu kongwe kabisa Afrika Mashariki, lakini pia inapatikana nchini Tanzania na ni miongoni mwa klabu yenye alama muhimu yenye maana pia kulingana na logo au nembo iliyotengenezewa. Kwenye logo hii ya klabu ya Yanga kuna mwaka 1935 ambao ndio mwaka kuzaliwa kwa Yanga. Pia kuna alama ya mwenge unaomulika bara la Afrika. Tulifahamishwa maana ya mwenge wa uhuru uliowashwa na kuwekwa kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, ambayo ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961. Ulikuwa na maana kama ifuatavyo. Namba 1, kuangaza nchi pamoja na mipaka yake. Lakini namba 2, kuleta matumaini pale yalipokosekana. Namba 3, kuleta upendo pale penye uhasama. Na namba 4, kuleta heshima pale penye kudharauliwa. Lakini namba 5, mwenge uliopo kwenye nembo ya Yanga ni kuonyesha historia ya klabu katika harakati za uhuru na pia kuonyesha nuru kwa Watanzania na Waafrika wakati wa kupambana na ukoloni. Ikumbukwe tu kwamba kipindi Young African inazaliwa ilikuwa iko hata uhuru bado haujapatikana. Lakini ndani ya hii nembo kuna bara la Afrika ambapo ni maana kubwa, yani ikimaanisha Afrika inahitaji mwanga, na ndio maana mwenge uko juu ya bara la Afrika. Lakini pia kuna mpira ndani ya hii nembo. Mpira unaashiria kabisa kwamba ni soka, yani inamaanisha uchezaji ni mchezo wa mpira ambapo unahitajika uendelee kudumishwa katika bara la Afrika na mbali tuna nchi ya Tanzania. Na hiyo ni maana kidogo kuhusiana na nembo ya Yanga, lakini inafahamika kama Young Africans Sports Club. Lakini tukirudi katika klabu ya Simba, yani Simba Sports Club, ni moja ya klabu kubwa sana Tanzania, lakini pia imekuwa ikishiriki katika ligi barani Afrika. Kama moja ya klabu kongwe, pia nembo yake ni ya msingi licha ya kuwa haina vitu vingi sana. Kwani katika logo ya Simba, yani Simba Sports Club, kuna mnyama simba kama alama muhimu kwa klabu hiyo. Lakini pia kuna mwaka 1936 ambao ndio mwaka wa kuzaliwa kwa klabu hiyo pamoja na moto wa klabu, yani nguvu moja, japo kwa sasa hivi imebadilishwa logo ya Simba. Labda nikujuze baadhi ya vitu vichache tu. Simba Sports Club ni moja kati ya timu nne kongwe kabisa hapa nchini Tanzania ambayo ilianzishwa mwaka 1936 ambapo ilipishana mwaka mmoja na klabu ya Young Africans ambayo ilianzishwa mwaka 1935 jijini Dar es Salaam. Lakini ikiwepo Yanga kama jinsi ilivyosemwa, ikiwepo kuwa pia African Sports Club, yani na pamoja na Coastal Union ilianzishwa mwaka 1938. Hizi zote ni baadhi ya klabu kubwa kabisa nchini Tanzania. Tuachane na hizo zingine, tuendelee na Simba. Simba imepitia majina mengi toka kuanzishwa kwake mpaka sasa. Ilianzishwa mwaka 1936, iliitwa Queens, jina lililodumu mpaka mwaka 1948 walipofanikiwa kupanda ligi daraja la kwanza, na wakati huo mkoa wa Pwani ulianzisha ligi maalum iliyokuwa ikijiendesha kwa misingi bora ya kisasa. Wakati huu ndio Simba ilianza kupata ufadhili unaoeleweka, mfano jezi nzuri za kisasa na viatu, wakati wenzao wakiwa bado wakisakata kabumbu peku peku. Ni maajabu sana. Simba walibadilishwa jina na kuitwa Eagles baada ya kuonekana jina la Queens linawaletea kebehi kwa watani wao wa jadi, yani Yanga. Kabla ya mwaka 1930 walijulikana kama New Young. Jina la Eagles, yani tai kwa lugha ya Kiswahili, halikudumu sana. Lilikaa kwa muda mchache sana na kubadilishwa kuwa Sunderland. Hii ndiyo jina ambalo wengi wanaifahamu sana.
Ni jina ambalo wekundu hawa wa Msimbazi wana kumbukumbu nalo kubwa na ndefu kidogo. Baada ya nchi kupata uhuru mwaka 1961 na miaka minne baadaye kuanzishwa ligi daraja la kwanza yenye sura ya kitaifa, yani ligi iliyoshirikisha timu zote za bara na visiwani. Sunderland ndiyo ilikuwa timu ya kwanza kubeba kombe la ligi hiyo mwaka 1965 na kuitetea kombe hilo mwaka 1966. Hivyo katika historia ya Simba Sports Club, wakitumia jina la Sunderland waliweza kunyakua ubingwa wa ligi daraja la kwanza mara mbili kabla jina hilo kufa mwaka 1971 baada ya rais wa kwanza wa Zanzibar Hayati Abeid Karume kuwashauri kubadili jina kwa sababu ya maudhui yake kikoloni, na ndipo jina la Simba Sports Club lilizaliwa au lilianzishwa. Sunderland wakitumia jina jipya la Simba Sports Club walichukua miaka miwili kujipanga kurudisha makali yao katika ligi. Mwaka 1973 walitwaa tena ubingwa wa daraja la kwanza, ingawa waliporwa tena na Yanga mwaka 1974. Hivyo kihistoria Simba hii mpya ilitwaa ubingwa wa ligi kwa mara ya kwanza mwaka 1973 na mara ya mwisho mwaka 2012. Miaka ya 60 na 70 Simba walikuwa imara sana kwenye scouting, yani ya wachezaji. Timu nyingi Dar es Salaam zilitegemea matawi ya Simba ambayo yalikuwa yakitumia kulea vipaji, wakiwemo Simba wenyewe. Matawi maarufu wakati huo kama Morning Star, Ilala Stars, Canada Dry na Liverpool yalikuwa matawi ya Simba, pia timu maarufu wakati huo za kulea vijana kama walivyo Bombom hivi sasa. Wachezaji mahiri na waliokomaa vyema walikwenda Simba kwanza na wengine kwa vilabu vingine, lakini sio Yanga. Historia ya mwisho kwa mnyama huyu kwa miaka hiyo, yani ya mwaka 1976. Huu mwaka Simba waliitwa mashujaa wa jijini Dar es Salaam kisoka baada ya kulirejesha kombe la ligi daraja la kwanza baada kwa mara ya kwanza mwaka 1975 kombe hilo kuchukuliwa na timu ya mkoani, yani wababe wa mji kasoro bahari, ilikuwa ni Mseto. Wakati huu ndio Simba walikuwa na wakali wake kama King Kibadeni. Kipindi hiki ndipo Simba walijiwekea kihistoria yao kubeba ubingwa wa ligi mara tano mfululizo, yani mwaka 1976, 77, 78, 79 na mwaka 1980. Baada ya hapo mnyama alipotea msituni hadi aliporudi tena mwaka 1984 kwenye ubingwa wa mwaka. Huyo ndio Simba. Lakini sasa tukirudi katika logo yake ambapo kuna mnyama simba, hii inaashiria jina mnyama mwenye nguvu, yani mnyama mwenye nguvu na mkali anayeogopwa zaidi katika msitu au katika mbuga yoyote. Na ndio maana wakajiita hilo jina wakimaanisha wao ni wa kuogopwa. Mtazamaji, kama una lolote kuhusiana na hivi vitu tulivyozungumzia kuhusiana na logo ya Simba pamoja na Yanga, una maoni au mtazamo unaojua wewe, unaweza ukatoa maoni yako kwenye comment na sisi tukajua tukashare pamoja. Asante, bye bye.